Learning areas.
Right. Meru Senator Kathuri Murungi has asked the national government to ensure that NG-CDF money is released early enough for poor students to get bursaries. Speaking in Meru after helping some students join high school through their Kamashinani Foundation, Kathuri says the delays by the Treasury to release the money has affected students who are to join Form 1, saying the number of students who are yet to join secondary school is worrying. Parents have pleaded with well-wishers to help those who are not able to join school with fees and other personal effects.
Ethirwa form 1 itari ku identified kenda ba benefit na bursary ya county, lakini bara bari under my foundation
Kwa sisi huko Rwanda karibu na Isiolo hatupatagi watu wa kutoa huko. Watoto wetu wanasoma, wengine wanashindwa kama sisi wajane tunashindwa ni kupeleka watoto shule, wengine wanaenda wanaandikwa, wanauliwa kwa ngamia huko.
Kwa tumekosa matumaini na mtoto wangu, akaniambia ataenda afanye kazi hata ya nyumbani ndio aweze kupata pesa ya kuingia day school. Nikamwambia usife moyo. Naye Mungu akawa ni mwaminifu akatutumia.
Nataka Mungu akinisaidia nitafute tafute tena nione ni wangapi wamebaki, hata waingie tu day schools from the next one month. Kama hii bursary ya NG-CDF imechelewa sana. It's just the other week wametolewa pesa NG-CDF. Kwa hivyo nitaomba serikali kuu, especially pesa ya bursaries, wanaweza endelee na pesa ya kujenga mashule, madarasa na kufanya vitu vingine, lakini pesa ya kusomesha watoto, which is almost 40% of the total NG-CDF ile inatolewa Kenya mzima, hiyo 40% wahakikishe tukianza mwaka kama November.